Demokrasia na utawala bora katika nchi na pia kusababisha uvunjifu na upindishaji wa sheria au taratibu zilizowekwa. Pili, rushwa katika uchaguzi husababisha viongozi wanaowekwa madarakani kutokuwa na uwajibikaji na kutokuwa na uwakilishi ufaao katika kufanya maamuzi. Rushwa katika uchaguzi inaondoa uhuru wa mpiga kura na mgombea. Rushwa katika uchaguzi husababisha wagombea wenye vipaji na uwezo wa kuongoza kushindwa kushiriki kugombea katika uchaguzi kwa kukosa uwezo wa fedha. Rushwa katika uchaguzi huharibu dhana nzima ya uwakilishi kwa kuwa wanaochaguliwa hawana ridhaa kamili ya mpiga kura. Rushwa katika uchaguzi husababisha viongozi waliochaguliwa kwa njia ya rushwa kutoweza kusimamia mapambano dhidi ya rushwa wakiwa madarakani. Rushwa katika uchaguzi husababisha viongozi kushindwa kusimamia shughuli za maendeleo kutokana na vitendo vya ubadhirifu wa rasilimali za umma. Rushwa katika uchaguzi inazuia wananchi kuwapigia kura viongozi wanaowataka na hivyo kupata viongozi wabovu na kudidimiza demokrasia na kuzuia uchaguzi ulio huru na wa haki. Rushwa katika uchaguzi husababisha kupata kiongozi asiye mwadilifu, hivyo kushindwa kusimamia mipango ya maendeleo katika eneo husika. Rushwa katika uchaguzi husababisha kupata viongozi wasio na sifa za uongozi, hatimaye kujinufaisha na rasilimali za umma, jambo linaloweza kusababisha uvunjifu wa amani katika eneo husika. Rushwa katika uchaguzi husababisha kupata viongozi wasiofaa na hatimaye husababisha umaskini kwa wananchi waliohusika. Ni lazima tupambane na rushwa wakati wa uchaguzi. Ndugu wanahabari, kila mara wakati wa uchaguzi kunakuwa na malalamiko ya kwamba kuna watu wanaojihusisha na vitendo vya rushwa. Malalamiko haya yanatolewa na Watanzania wenzetu wakidai wapo baadhi ya Watanzania wenzetu wanajihusisha na vitendo vya rushwa. Ninapenda pia kuwakumbusha kuwa ibara ya 9 h kwenye mabano ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatutaka tuelekeze nguvu na juhudi zetu zote kwa lengo la kuhakikisha kwamba aina zote za dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu au upendeleo zinaondolewa nchini. Ndugu wanahabari, ninapenda kusisitiza kwamba Watanzania tuamke, tuache kulalamika tu bila kuchukua hatua. Ni lazima tukatae vitendo vya rushwa kuwa ni sehemu ya mchakato wa uchaguzi.